96.2, Shuaib Muhammad kutoka Sweden.
Mshindi wa tatu kutoka bara la Ulaya, nchi ya Sweden, zawadi yake shilingi dola 5,000 sawa na milioni 12,500,000.
الفائز الثاني محمد مصطفى حومدة، محمد مصطفى حومدة، والمجموع 96.5% من دولة كندا.
Mshindi wa pili ni kijana Muhammad Mustafa ametoka Canada, Amerika, anapata alama 96.5, 96.5.
Zawadi yake mshindi wa nne kutoka Canada, zawadi yake dola 8,000 sawa na milioni 20. Mshindi wa pili kutoka Canada, zawadi yake dola 8,000 sawa na milioni 20. Takbir! Sasa tumsikilize mwamba wa miambani.
الفائز الأول عبد الرحمن ياسين والملقب بالحصري، والمجموع 97% دولة أوغندا.
Mshindi wa kwanza ni kijana Abdulrahman Yasin kutoka Uganda. Abdulrahman Yasin kutoka Uganda
Takbir!
amepata alama 97, alama 97 katika 100.
Mshindi wa kwanza mwamba wa miambani aliyepeperusha bendera ya Afrika, tena Afrika ya Mashariki, kutoka Uganda, zawadi yake dola 12,000 sawa na milioni 30.
ومع أحسن الأصوات، أحسن صوت كان في المسابقة.
Ambaye alikuwa na sauti nzuri kuliko wote ni yule yule alitoka Reunion, sauti nzuri, Bilal Ahmed Suleiman. Bilal Ahmed Suleiman ndio kijana ambaye amepata kuwa na sauti nzuri kuliko wote.
Mshindi wa sauti, zawadi yake kutoka PBZ Ikhlas pamoja na washindi wote hao, zawadi yake dola 500. Takbir!
أصغر طالب، أصغر. ومع أصغر متسابق وهو الطالب عبد الرحمن ياسين من دولة أوغندا وعمره 13 عاما.
Mshindi aliyekuwa ni mdogo kabisa kuliko wote ni kijana Abdurrahman Yasin ambaye ana miaka 13, ametoka Uganda. Kama mnavyomuona, yeye ana miaka 13 na ndiyo mshindi wa kwanza na ndiyo mshindi mshindani ambaye ni mdogo kuliko wote.
Mshindi mdogo kuliko wote ni Abdurrahman Yasin kutoka Uganda, zawadi yake dola 500 kutoka PBZ Ikhlas. Mheshimiwa mgeni rasmi, na hivi ndivyo mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu ya mabara yote ulimwenguni yalivyokwisha. Baadhi ya walioshindana leo ni washiriki au washindani 16, na alhamdulillah wale tano bora top 5 wamekwisha patikana, na kwa kuwakumbusha tu, mshindi wa tano siku hii ya leo alikuwa Bilal Adad Hussein kutoka nchi ya Sweden, bara la Australia. Mshindi wa nne, huyu mshindi wa tano zawadi yake, mshindi wa tano zawadi yake ilikuwa dola 3,000 sawa na milioni 7,500,000.
Na mshindi wa nne alikuwa Bilal Ahmad kutoka Afrika, bara la Afrika, kisiwa cha Reunion. Naye amejipatia dola 4,000 sawa na shilingi milioni 10. Mshindi wa tatu alikuwa Shuaib Muhammad kutoka Sweden, na zawadi yake amejipatia dola 5,000 sawa na milioni 12 na laki 5. Na mshindi wa pili alikuwa Muhammad Mustafa kutoka bara la Amerika, nchi ya Canada. Zawadi yake ilikuwa dola 8,000 sawa kabisa na milioni 20 za Kitanzania. Ama mshindi wa kwanza ni mtoto mdogo aliyepeperusha bendera ya Afrika, na kama hili halitoshi, pia amepeperusha bendera ya Afrika Mashariki kutoka nchi ya Uganda. Anaitwa Abdurrahman Yasin, anaitwa Abdurrahman Yasin. Zawadi yake amejipatia dola 12,000 sawa na milioni 30 za Kitanzania. Kama hili halitoshi, ndugu mtangazaji na mtazamaji, kijana huyu pia ameshinda kwa mara nyingine upande wa wale mshiriki mdogo zaidi kuliko washiriki wote. Huyo huyo Mwamba ndiye aliyeshinda kwa mara nyingine, kwa kuwa ni mdogo zaidi akajipatia dola 500. Kumbuka kuwa zawadi zote hizi zimetoka katika benki ya PBZ Ikhlas. Kama ile halitoshi, waliobakia wote hawakushinda. Kila mmoja atajipatia dola 300. Zilikuwa 200, sasa tukaongeza 300 kutoka PBZ Ikhlas. Naitwa Nuruddin Kishk, mtoto wa Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kwa hamahama, watu wake hawaishi lawama, na ukishindwa Dar es Salaam utahama, na kama huamini muulize mama, na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Lakini kubwa kuliko yote katika Dar es Salaam, kutoka katika wilaya pekee iliyoitwa wilaya ya Kiweni, TMK wanaume, nikiripoti ndani ya uwanja wa Mkapa kama mwenyekiti wa mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu ya mabara yote ulimwenguni. Nasema mwisho wa mashindano haya ndio mwanzo mzuri wa maandalizi ya mashindano yajayo insha Arrahman alladhi allama alquran. Mwakani tukutane tena kwa Mkapa, mwakani tukutane tena kwa Mkapa tukiwa tunakuja kivingine.